Waziri wa ulinzi wa Ukraine Oleksiy Reznikov amesema katika mahojiano na shirika la utangazaji la Uingereza BBC kuwa na uhakika nchi yake itapata msaada wa silaha kali za kivita ikiwemo vifaru na ndege za kivita. Reznikov amesema katika siku zilizopita nchi za magharibi zilikuwa zinasita kuisaidia nchi hiyo kivita, lakini sasa kuna mabadiliko ya kisera. Waziri huyo amedai kuwa Ukraine kwa sasa inajihesabu kama mwanachama wa NATO, ingawa sio kisheria, kutokana na misaada ya kijeshi ambayo tayari inaipata kutoka NATO. Inajulikana wazi kuwa Urusi ilishambulia Ukraine kwa nia ya kudhibiti ili isiegemee upande wa nchi za magharibi kwa sababu za kiusalama. Serikali ya Urusi kwa sasa inaamini inakabiliana na nchi za NATO nchini Ukraine kutokana na misaada ya kijeshi inayotolewa huko. Ukraine kwa miaka mingi imekuwa inaangalia uwezekano wa kujiunga na NATO ambayo inajumuisha mataifa 28 ikiwemo Marekani na Kanada pamoja na nchi nyingine za Ulaya, jambo ambalo linachukuliwa na Urusi kama tishio la kiusalama. Kifungu cha 5 cha mkataba wa NATO kinaeleza kuwa kitendo cha kuvamia nchi moja mwanachama wa NATO ni sawa na kuwashambulia wanachama wote. Hata hivyo, matamshi ya Reznikov yanaweza kuchochea zaidi mgogoro baina ya Ukraine na Urusi na pia yanaweza kutikisa nchi za NATO kwa kuwa hazitaki kuonekana kama zinajihusisha moja kwa moja na vita hiyo. Abuu Yusuf, Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.